Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tungependa kumwomba Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kama ongeza kutuongoza kwenye kumwaga mpendwa wetu Dr. RugeMutahaba. Tafadhali Mheshimiwa Rais
Mheshimiwa Rais akifuatiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais mstaafu
na viongozi wengine wastaafu.
akifuatiwa na Mheshimiwa Waziri, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, na Mheshimiwa Waziri ambao wapo nyuma ambao wamewakilisha na manaibu waziri ambao wapo hapa pia, tutawakaribisha kufanya hivyo pia.
Mheshimiwa Rais tayari ameshatoa heshima za mwisho na nadhani anaagana na familia ya RugeMutahaba na anaagana na Mbaki pale mdogo wake RugeMutahaba, Profesa Mutahaba baba mzazi, anaagana na mama Christina pia Mutahaba, mama mzazi wa RugeMutahaba, pamoja na wadogo zake Ruge wamekaa karibu na mama yao pale. Wote hawa anaagana nao. Alafu tena baada ya hapo nadhani utafuatia utaratibu, Mheshimiwa Waziri Mkuu pia atapita kutoa heshima zake za mwisho na viongozi wengine. Nadhani yuko pia, yes, Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4.
Mheshimiwa Rais mstaafu pamoja na Mama Samia Kikwete,
Wote hawa watafanya utaratibu huo mara tu baada ya rais kumaliza utaratibu huu.
Bunge,
Kuna video maalum ambayo inaelezea wasifu wa Ruge, utakuja kuiona pia tukipata nafasi baadaye kidogo. Lakini kwa sasa kama ndio kwanza umejiunga nasi, unaitazama TV yako kutokea viwanja vya Karimjee hapa Dar es Salaam, ambako tuko kwa ajili ya shughuli maalum ya kutoa heshima za mwisho kwa marehemu RugeMutahaba ambaye amefariki tarehe 26 mwezi wa pili mwaka huu.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mawaziri
Anakwenda kuzikwa kijijini kwao siku ya Jumatatu.
na manaibu waziri, tafadhali. Kuongozwa na Dr. Harrison Mwakyembe, waziri ambaye amekuwa karibu na Ruge katika utendaji wa siku kwa siku katika sekta ya habari.
Bado rais anaagana na watu mbalimbali ambao wako ndani hapa. Aha, ya tayari pia kumbe rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete naye pia alishatoa heshima zake za mwisho, naye vile vile anaiaga familia na watu wa karibu waliokuwa karibu na familia tayari kwa ajili ya kuondoka.
Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi pia, Mheshimiwa Bashiru, tafadhali.
Lakini wakati huo huo viongozi mbalimbali wanaendelea kulifanya zoezi hili. Namuona Profesa Mahiga kama sikosei. Yes, Augustine Mahiga, waziri mwenye dhamana ya masuala ya nje ya kimataifa, naye vile vile ameaga, ametoa heshima zake za mwisho. Waziri Mwakyembe tayari vile vile na viongozi wengine wengi sasa wanafuatia, na nadhani mara tu baada ya viongozi, namuona Mheshimiwa Angela Kairuki pia. Aha, wote hawa namuona Mheshimiwa Lukuvi, macho yangu sio mazuri sana. Mheshimiwa Lukuvi namuona pia naye anaagana na familia pamoja na watu waliokuwa karibu na familia pale mara baada ya zoezi hili la kuaga. Namuona Mheshimiwa Ummy Mwalimu naye vile vile. Namuona Mheshimiwa Makamba kwa nyuma. Wote hawa wamekuja kwa ajili ya shughuli hii ya kumwaga rafiki yao, na hawa wote Harris wamefanya kazi kwa karibu sana na RugeMutahaba. Ulimsikia Mwachi wakati anazungumza, alizungumzia neno kuna wakati familia ilikuwa kama inaona haimfaidi Ruge.
Baada ya viongozi kuwa wametoa heshima, ratiba inaendelea.
Yeah, nimesikia ile ni kwa sababu Ruge he gave too much to the society.
Tutaingia kwenye burudani baada ya hapo kidogo.
Na kwa sababu alikuwa anaonekana kwamba anasaidia yule, anasaidia, alafu labda nyumbani akuwa hana muda zaidi kukaa na familia.
Tunamfahamu RugeMutahaba au tunamuita Boss Ruge, Ruge alikuwa anapenda muziki.
Kwa hata familia pia ikabidi iingie na kinyongo, labda sio kinyongo, lakini tashwishi ya kuona kwamba Ruge, mbona you too much into other people and forgetting about us.
Kwa hivyo kuna wimbo ambao nilikuwa nimekwambia awali alikuwa ameupenda, ambao alikuwa anaimba, ameweka kama ringtone, na nakumbushwa kwamba kama ulikuwa una chat na Boss Ruge kwenye WhatsApp, angalia status yake.
Lakini nashukuriwe Mungu kwa sababu wamesema kitu kizuri sana familia. Mwashi kasema kwamba wamewasamehe wale wote ambao walisema maneno mabaya juu ya Rugemalira.
Unajua wanabadilisha status kwenye WhatsApp, wanabadilisha picha. Kwanza kwa simu hakuwahi kuweka picha.
Lakini
Lakini pia na wao wanamuombea msamaha Ruge, wanaomba radhi, si ndio?
Pili, alikuwa na status moja tu ambayo Isaya 43.
kama kuna jambo lolote vile Ruge alikuwa amelifanya, basi wameomba msamaha. Hii kwa sababu wakati wanatusikiliza huwezi kujua adui alikuwa nani, rafiki alikuwa nani.
Tunaendelea na ratiba. Kwa hivyo kwa wale ambao
Kwa hiyo ujumbe umefika.
jua madaktari wapo, serikali wapo, wasemaji wapo wengi, mawaziri tunajua Absalom wako hapa pia atakuwa na salamu za rambirambi, Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla, Mheshimiwa Januari Makamba, Mheshimiwa Harrison Mwakyembe.
Huwezi ukaendelea kumhold marehemu kama hata alikuwa amekukosea. Kwa hiyo kizuri na kikubwa unasamehe kwa faida yako, lakini pia na wewe umeshaombwa msamaha kama kweli alikukosea, kwa sababu kuna mambo mengine inaweza kuwa hatujui, labda kweli alifanya kosa kwa mtu fulani na umeshindwa kuongea hewani na kuwatofahamu kwamba umefanya makosa.
Kwa hivyo tunaendelea tu kubaki na taarifa, tunaruhusu wale ambao wana kazi sasa hivi waendelee, lakini kuna wengine tutakuwa tunaingia kwenye ratiba.
Familia ya RugeMutahaba imeomba radhi kwa chochote kile ambacho walikuwa wamekukosea. Basi tunaomba kivyako vyako kindani ndani upokee pia msamaha ili tuweze kuendelea mbele.
Mheshimiwa Rais atakuwa ameomba akimaliza tu ataweza kuendelea kuachia nafasi, tuwe huru tuendelee na masuala mengine na alikuwa na kweli watu wameguswa.
Bwana Masudi, pia tuna Radio 5 wanatusikiliza live kutoka kule Arusha. Wamesafiri all the way from Arusha na wako hapa kuhakikisha kwamba wana cover mambo haya, inaenda kuwa vizuri sana.
Kwa hivyo sisi tunaweza kuendelea na ratiba. Ratiba yetu kuna video maalum ambayo inazungumza maisha ya RugeMutahaba, wanamuziki na wasanii wengi TNT wapo, lakini pia MOAT
Pale mwanzo nitaka kuongea kitu alafu kakata nikisema hivi, Ruge angeweza kuamka leo alafu akaona umati wa watu tangu jana alivyokuwa ameshuka airport, wa kina mama kina baba wanakimbia wanasukuma gari, na angeweza kuona umati wote ambao umekuja kumwambia asante kwa maisha aliyoishi.
wapo pale, na pia wakilishi wengi kutoka vyombo vya habari pia tuko nao. Kwa hivyo ratiba itakuwa inaendelea baada ya hapo, alafu tunatoa heshima zetu tunaaga, lakini kuna masuala mengi.
Nafikiri angeweza kuongeza siku zingine za kuishi.
Wimbo utakuwa unakuja baada ya
Kwa lile swala la familia kumkosa sana mtoto wao wanapofanya jambo kwa ajili ya jamii, wakati mwingine inaleta raha, lakini kuona kwamba
heshima zao.
Pia tungependa kuwaomba waheshimiwa viongozi na wale ambao tuko hapa ndani, kwamba ratiba yetu inaendelea, kwa unaweza ukapita kutoa heshima na baada ya hapo ukarejea ukaketi.
anahudumia zaidi ya watu wa familia, si ndio? Kwa hiyo kinakuwa ni kitu kizuri. Ratiba inaendelea. Aha, naona utaratibu unaendelea hapa wa watu.
Kama alivyozungumza Baby Caroline kwamba kuna salamu za ambazo zitakuwa zikitolewa kutoka maeneo
Sasa sijajua kama watu wengine wameshaanza kuruhusiwa kuingia na kuaga
Nafikiri watatangaza vizuri kwamba kina nani wanatakiwa pia wapite na watu wengine tuende.
mbalimbali ambayo Ruge amekuwa akifanya nao kazi katika uhai wake. Ukizungumza habari ya mkoa wa Dar es Salaam, ukizungumza habari ya serikalini, ukizungumza habari ya marafiki, ukizungumza habari ya watendaji katika vyombo vya habari, wote tutapata nafasi ya kuweza kuwasikia wakiwa na machache ambao wanaweza kuzungumza, lakini pia muda mchache ujao tutacheza video ambayo itakuwa ikielezea maisha ya Ruge.
Wakati umesema lile swala la familia kumkosa nyumbani halafu akaonekana anafanya kazi kubwa, ni kitu cha kujidaia kwamba kumbe tulileta shujaa ambaye hajakuwa na manufaa katika familia tu, lakini amekuwa na manufaa katika taifa. Masudi, tuongee na wazazi wote. Unapokuwa na mtoto hujui utazaa nani. Ruge amesababisha wazazi wake leo kwenye msiba wake.
Wakati tunaitayarisha hiyo video, ningependa kwanza hiyo video tumalize kuiangalia video kwanza, alafu tutaisha wimbo ambao nafikiri kama Mandi atakuwa tayari kwenye wimbo atatueleza kidogo kuhusu wimbo, alafu atakuja kutuimbia.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefika, Rais mstaafu amefika, mawaziri na viongozi wengine wa vyama mbalimbali wamefika, lakini vyombo vyote vimeungana kwa ajili ya kuhakikisha kitu kinakuwa hivyo. Unaweza kugundua kwamba huwezi kujua mtoto aliyekuwa naye anaweza kaja kama na impact kiasi gani. Kwa hiyo anayetoa mimba ovyo ovyo asitoe mimba, na watu tusiwachukulie poa watoto wanaokuwa tumewapata.
Lakini video hii hapa ni video ambayo tunasema ni maisha ya RugeMutahaba. Kutakuwa na video mbalimbali, lakini hii hapa kidogo kwa dakika 5 tutafocus kwenye hii video ambayo inaongea kuhusu maisha ya Ruge Mutahaba.
Usitoe ujauzito kabisa, kwa sababu hujui umebeba nani. Anaweza kaleta heshima kwenye taifa na hata kwenye bara zima. Hiyo ilikuwa ni ujumbe wangu tu Masudi saizi kuambia watu wote wenye ujauzito, kama unaona ujauzito unatusikiliza, na hata kama mtu amekukimbia usitoe, kwa sababu huwezi kujua ulichokibeba, huenda umembeba Ruge.
Lakini kuna mengi, na kama tumesema Ruge hatuwezi kumaliza Ruge. Tumeweka video dakika 5, 3, 2, lakini hauwezi kumaliza, sio kwa maneno na sio kwa kinachonishangaza jana hususan ni kuona mamia na maelfu ya watu wanafuata msafara kutoka airport mpaka wamefika Clouds na wengine wamepanda mpaka Lugalo.
kabisa. Tumepokea salamu nyingi sana kutoka kwa Karis. Amesema hapa namna ambavyo mpaka Mheshimiwa Rais ameweza kuja kutoa heshima za mwisho, Rais mstaafu ambaye naye amefanya sana kazi na Ruge, lakini mawaziri mbalimbali, lakini pia tumepata salamu nyingi sana kutoka kwa taasisi mbalimbali za hapa ndani ya Tanzania zimemzungumzia Ruge vizuri sana.
Lakini Ruge alikuwa always behind the scenes. Tumeanza kurekodi behind the scenes orchestra na kwa kumbukumbu zetu. Tulikuwa hatuna maana kuonesha sasa hivi kuna content, lakini ikabidi tuonyeshe. Ruge wakati wote tunafanya production, Ruge jamaa yuko kule nyuma, anakuwa mbele kwenye rehearsal, lakini wakati show inaendelea hayuko mbele, anawachia wasanii na wapenzi wa muziki na show waendelee kuangalia, anaendelea pale.
Lakini hapa tujifunze kitu kingine Haris, wakati mwingine kama unaweza Haris, huwa unanisifia mimi bado nikiwa hai, eh? Ni vizuri pia haya mambo watu wakiyasikia wakiwa hai ni vizuri sana, unajua eh?
Video kama iko tayari, tungependa kuangalia video alafu tutakuja kwenye wimbo.
Sawa, msiba unafanyika, shughuli inafanyika, lakini najua kati ya kuanzia jana, juzi, majuzi, salama ambazo zimekuwa zikitolewa na watu, wakati mwingine ni vizuri ukimwambia mtu akiwa hai pia, si ndio?
Kumbuka tunaendelea bado na masuala mengi, tuna mengi ambayo bado amewasifu RugeMutahaba. Tuna wawakilishi mbalimbali kutoka TCRA, tuna wawakilishi kutoka serikalini, tunao watu wangependa kuzungumza kuhusu RugeMutahaba.
Na mimi nafikiri Masudi, tukiwa tuko na TJ pia kutoka Channel 10, tufikishe ujumbe huko wa Tanzania. Ruge kama amekuwa mbegu, basi yote mbegu ya kutubadilisha katika fikra zetu kwa Maana kwamba kama kuna kitu Masudi amekifanya kizuri wakati Masudi huko mzima, ndio maana mimi najitahidi sana nikikutana na mtu kama kuna kitu kizuri amekifanya nimwambie pale pale, Masudi you are doing great, Masudi umenisaidia moja mbili tatu, kuliko watu wengi leo wanaumia wanalia, sio kwa sababu Ruge amefariki, lakini walikosa nafasi ya kumwambia Ruge, wewe ni shujaa, umefanya vizuri sana, kwa sababu mtu huwezi ukamuona tena, unabaki na lile donge maishani.
Kwa hivyo baada ya kupita hivi, tungependa Wao tuketi chini na baada ya hapo tuendelee na ratiba yetu. Kama studio tungeweza kupata vifaa vyetu kabisa, na baada ya hapo tupate ule wimbo. Na pia nichukue nafasi hiyo hiyo wakati Ruge anatayarisha, nichukue nafasi hiyo hiyo pia kusema asante sana kwa media partners, vyombo vya habari washirika.
Kwa hiyo nafikiri hii tusaidie Watanzania, tubadilike. Kama mtu amefanya kitu kizuri tumwambie wakati bado yuko mzima, bwana TJ umefanya kitu kizuri, fulani umefanya kitu kizuri, kuliko kusubiri akala.
Tunao IPP Media ambao wako na ITV, Capital TV, Radio 1, Capital FM, East Africa TV, East Africa Radio, EFM, TVE, Star TV, AFM, Channel 10, Azam TV, TBC, Clouds
Ruge angesikia maneno haya ambayo kwa hizi tangu tarehe 26 mpaka leo watu wameyasema, tungekuwa tunamwambia wakati bado yuko mzima Ruge, I'm telling you, tungeongeza hata wiki moja kwenda ya kuishi.
TJ, ungepata nafasi ya kukutana na Ruge, najua ushakutana naye, lakini nasema kama ungepata nafasi ukaambiwa hii nafasi ya mwisho, ungemwambia nini?
TV, Magic FM, Jembe FM, Times FM, Pambazuka FM, RFA, Highlands FM, Planet FM, Passion FM na wengine wengi Tanzania ambao wamejiunga moja kwa moja, tuko nao mubashara, wanafuatilia ratiba ya kumwaga mpendwa wetu RugeMutahaba.
Ningepata nafasi moja tu, ni kwamba ningeweza kumjulisha kuwa najua yeye atakuwa hajui how much ameshika au amegusa mioyo ya watu.
Tunasema asante sana kwa washirika wetu.
Naomba nipende kuwakumbusha pia ni kwamba
Nafikiri Harrison pia alilizungumza hivi, laiti angefufuka akaona jinsi gani watu wameitika toka alivyoshuka airport ya Mwalimu Nyerere pale, basi asingeweza kuamini.
tukimaliza mstari huu, baada ya mwisho, tukimaliza mstari huu nitaomba tutachukua nafasi zetu tutaketi. Zoezi la kupita na kutoa heshima litaendelea tena baadaye kidogo.
Sio siri
Tutakachofanya ni kwamba tutakwenda na ratiba yetu kama ambavyo ilikuwa imepangwa hapo awali.
na watu wameweza kumjua. Kuna watu wengine walikuwa wanamsikia, kuna watu wengine walikuwa wanafahamu kwamba okay, kuna mtu anaitwa Ruge, lakini hawakujua ukubwa wake.
Tutapata nafasi ya kuona maisha ya Ruge akiwa kazini, wakati wake wa uhai wake. Alafu baada ya hapo tutasikia salamu kutoka maeneo mbalimbali ambayo Ruge amefanya kazi pamoja nao kwa namna moja ama nyingine, ambao wameguswa na wangependa kuzungumza.
Leo wameweza kujua ukubwa wa Ruge. Leo wameweza kujua impact yake katika taifa, sio tu ndani ya nchi, lakini hata nje ya nchi.
Najua tunafahamu kwamba wengi wetu tungetamani sana kila mmoja akapata nafasi ya kuzungumza, lakini muda wetu unakuwa ni mchache sana.
Asante sana TJ pamoja na Harris. Ngoja tusikilize kutoka kwa Kibonde, nadhani kuna maelekezo pale.
Wachache kati ya wale ambao watapata nafasi tutawaomba watakuja hapa mbele kwa kifupi, wataeleza machache, alafu baada ya hapo tutaendelea na utaratibu wetu ili tutoe fursa kwa Watanzania wengine wote ambao wanatamani kuja kutoa heshima za mwisho kuelekea kwa mpendwa wao, rafiki yao, ndugu yao, yule aliyewagusa mara nyingine hata bila ya kumuona katika maisha yao, kwa sababu ya kile ambacho alikuwa akiamini. Baby Kabao, unakumbuka swali lake moja alikuwa akiuliza nini? Una macho gani? Hunielewi eh? Namna ambavyo Ruge alikuwa akizungumza kwa lugha ya upole, kwa sauti ya upole sana.
Sana. Hata wakati anakufokea ilikuwa kwa sauti ya upole. Yaani Ruge alikuwa na uwezo wa kukurushia madongo kwa sauti ya upole kabisa. Anakwambia siku hizi hampendezi, mnanenepa sana, au ni chakula cha bure hapa. Yaani lakini unaelewa message. Kwa hivyo alikuwa sio mtu lazima atumie sauti kwa nguvu ili atume message yake. Tunamkumbuka kwa mengi, lakini pia tunamkumbuka Ruge kwa uwezo wake ya kwamba una tatizo Ephraim, alafu anakuja kunikopa mimi pesa ili akusaidie wewe.
Naam. Naam.
Yaani unaenda unamwambia bwana bosi kuna tatizo hili na hili, anaenda na mkopa mwingine ili akusaidie wewe, lakini yeye atajua vile atalipa pale.
Wewe
Ni watu wachache ambao wana uwezo huo kabisa, na tumebarikiwa sana.
kabisa.
Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu alitupa nafasi ya miaka 48 ya kuwa na huyu mtu ambaye sasa hivi Tanzania inamlilia, familia inamlilia, Clouds inamlilia, tasnia ya habari inamlilia.
Naam.
Sio watu wengi wamepata karama hii, ni wachache. Kwa hivyo kama tulipata nafasi ya kuwa naye, tumsherekee, tumkumbuke, tumwage vizuri. Angependa hivyo nafikiri.
Naamini wale wote ambao wamefanya kazi pamoja naye kwa karibu, hasa wale ambao wamefanya kazi naye Clouds, wataelewa kwamba mlango wa Ruge huwa haufungwi. Ulikuwa ni kwamba ukifika ofisini kwako utakuta mlango uko wazi, ukitaka kuingia ni kugonga tu mara moja, au unaweza mara nyingine hata ugonge, unapitiliza moja kwa moja. Atakuuliza tu nini, unataka nini, kuna tatizo gani? Alafu anakusikiliza kile ambacho unataka kumueleza, atakusikia, anaweza kutatua hapo hapo, atatatua. Ameshindwa, atakwambia subiri, nitakwambia baadaye, au nitampigia nani fulani, subiri.
Alafu anafanya kwa utaratibu wa kuweza kuhakikisha kwamba jambo linafanyika wakati wowote, saa yoyote anapokuwa ndani ya jengo la tunaita mjengoni.
Mjengoni ndio. Sasa tu kama tupo tayari tunaweza kupata video ambayo inaongelea kuhusu maisha ya Ruge. Tutakuwa na video nyingine chache chache. Mstari huu ukimalizika kutoa heshima kwa mpendo wetu RugeMutahaba. Baada ya hapo tungeenda kwenye wimbo. Kuna stage ya nje ambao kuna wasanii kutoka kwaya, gospel team ambapo pale THT wapo pale. Msechu ametoa wimbo wa Tutaonana Baadaye, remix ya Ruge. Kumbuka hawa ndo walifanya wimbo wa Tutaonana Baadaye baada ya wale watoto ambao walifariki kule Arusha. Sasa ametoa remix hii ni ya RugeMutahaba. Mrisho Mpoto yupo pale, wengi wapo pale ili kutoa na kuimba, kuwafariji wanafamilia na wengine wote. Kumbuka kutakuwa na zoezi nyingine ya kuaga na kutoa heshima kwa RugeMutahaba, lakini sasa hivi tutaendelea na ratiba. Asanteni sana kwa uvumilivu wenu, tupate hiyo video.